Vipi video imefanyika wapi? Lakini pia quality ya video mbona kama ni kali sana sana.
Kwanza ni kusahihisha, bado naamini na video zingine kali kuliko hii. Na hii tulifanya siku hizi kuna mtindo umeingia visualizer, hizi video ambazo lyrics video, which is tulivyowapa watu wa Sony, wao wakasema hii ni video bwana, hii imekaa, hii ni zaidi ya visualizer, hii ni video. Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona kwenye, yani wakagoma kabisa kuiupload mpaka kusema hii tukubaliane kwamba hii ni video. Na naweza kusema ni kwamba Tanzania kuna talent nyingi sana. Kwa hiyo moja ya hivyo ya vipaji hivyo vya nani, vya madirector.
Okay, why tukamchoose S2kizzy kwenye project?
Stukizi ukiachana kama ni producer pia ni mshikaji wangu na amekuwa ananisukuma sana sana. Pengine kipindi kile cha zamani kuna ngoma nisha kurekodi naye nyingi nyingi na hazikuwahi kutoka. Kwa hiyo ni mtu ambaye ilikuwa ni lazima tufanye kazi ambayo ingetoka official, na kuna zingine zinakuja ambazo tutatoa pia official.
Okay, labda next project sasa hivi Ommy Dimpoz unafikiria kuja na msanii gani mwingine baada ya Jay Melody?
Na wasanii wengi, lakini takriban unavyoona wasanii wote sasa hivi nimeamua kufanya kazi na wasanii wote ambao wanafanya vizuri kwa upande wa Tanzania. Kuna ngoma zinakuja na kina Jux, kina Billnass, kina Mario, Diamond, kila mtu na ngoma naye. Na hii sasa hivi itakuwa ni back to back. Haitakuwa tena yale mambo umepiga umesikilizia mwaka. Na sasa hivi itakuwa ni ngoma zinatoka back to back. Kwa hiyo watu watarajie ngoma kali.
Okay. Okay. Hivi karibuni kwenye Double XL alisikika Alikiba akisema kwamba hataki tena kufanya video za serious, yani zile video ambazo anawekeza mpunga mrefu sana, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanachezea YouTube channel za wenzao. Mtu anaweka fedha nyingi, anatengeneza video ya maana, lakini bado kuna watu wanaweka marobot ili labda kufunga views za wasanii wenzao au kushusha kabisa ngoma kwenye trending, wao wakae juu. Ommy, wewe ni msanii ambaye ni legend kwenye game na haya masuala ya YouTube na nini unayajua vizuri. Tuambie hili la kwamba robot wa kuzuia labda views na nini ni vitu ambavyo vinawezekana na vipo.
Unajua tuko katika dunia ya technology. Kwa hiyo kununua sijui views, kununua followers, sijui kuna hivyo ni vitu vipo na vinaweza vikafanyika. Kwa hiyo sijajua kwa Kiba kitu gani exactly kilitokea kwa upande wake, lakini unajua kila mtu ana uhuru wa maoni ambayo yeye kwake anasikia, na manake labda anachokisema pengine alikifanyia research, ndio maana akaamua kusema vile. Kwa hiyo siwezi kutia neno kwenye hilo, lakini swala la sijui kubuy views nini, yani hiyo hata upate tabu, hata ukiingia sasa hivi kwenye Google ukaandika how to buy views, zitakuja linki kibao hapo na zinakuonyesha, na which is wapo wasanii wanafanya hiyo, ni michezo inafanyika dunia nzima, umeelewa?
Okay.
Lakini mimi naheshimu kwenye kujua the real views. Hicho ndio kitu ambacho naweza kuheshimu. Ningeweza hata kuonyesha hapa kwenye simu yangu na kuwa na monitor, nataka kuangalia kwamba okay, nyimbo imeangaliwa. Sam, ngoja nichukue simu hapa nikuonyeshe. Naomba simu, labda nikuonyeshe mfano siku hizi. Mfano wewe unatakiwa mtu umonitor mwenyewe. Na sasa hivi watu wanachoshindwa kuelewa, platform za kufanya watu waweze kujua ngoma yako ziko nyingi. Tusiwe na ile mentality ya kukazana tu na YouTube, yani kuona kama platform. Yani unajua shida ni kama tumepumbazwa kwamba YouTube ndo kila kitu. YouTube sio kila kitu. YouTube ni moja tu ya platforms ambazo zinazokutangaza kwa sababu tunaitumia kwa visual zaidi. Lakini ukiingia kwa mfano Maboomplay, ukiingia nani, ukiingia labda hizi nani mfano Spotify, ukiingia Apple Music, kuna SoundCloud, sijui kuna ile nyingine nini, zote hizo ma platform mengine, kuna SoundCloud na nini, Spotify nimehitaji.
Hizo zote unaweza kumonitor. Mfano labda nikikupa mfano mdogo, mfano mimi hapa kwenye TikTok kuna clip niliposti jana ambayo ni ya Jay, ana nani, ana nini, ana yani kipande cha Jay cha promo. Mpaka sasa hivi ukiangalia hichi kipande kimeangaliwa na watu 481,000.
81,000. Yeah.
Umeshaelewa?
Yeah.
Kipande hichi tu ambacho nilikiupload jana. Kuna kipande kingine wakati natoa teaser kilikuwa kina watu 338,000. Lakini watu wakitoka hapa mwingine anaenda kuisikiliza sasa nyimbo nzima. Na ukiangalia mfano kwenye kipande hiki unakuta by reference. Lakini unaweza ukakaa kwenye YouTube unaanza, mbona watu hawa views? Je, una promote kwenye platform zingine? Umeshaelewa?
Ndio.
Bado kuna radio, kuna kwa hiyo zamani sisi mimi hata ukienda sasa hivi kuangalia nyimbo ya baadaye, kila mtu hapa anajua Ommy Dimpoz nyimbo ya baadaye ndio ilomtoa nyimbo kubwa, ina zaidi ya miaka 10. Lakini ukiangalia viewers wake hawafiki milioni 5 kwenye YouTube. Je, nyimbo kubwa sio kubwa? Nyimbo kubwa. Kwa hiyo tunapo invest kwenye promotion tusiangalie au mbona nyimbo yako YouTube hai trend. Trending inaweza kutrend taarifa ya habari, inategemea topic gani inayoongelewa kipindi hicho. Au nyie, nafikiri nyinyi ni watu ambao mnadili na vitu vya digital kila siku, mnaelewa hii elimu. Kwa hiyo hicho ndo kitu muhimu, tusijibane kwenye nani. Na mimi to be honest nimekuwa nawapa sana masikio. Ukiangalia kama hii promotion hata nilivyokuwa nafanya, nimekuwa nasikiliza zaidi Jay Melody, namuuliza bana, tuna promote vipi? Yaani nimefuata zaidi ushauri wake kuliko nilivyokuwa navijua mimi. Naelewa bana blaza, hapa tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, sawa. Lazima niheshimu kwa sababu anafanya vizuri. You understand?
Yeah.
Hicho ndo kitu muhimu.